Asante Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa nafasi hii nami niweze kuchangia kwa uchache katika wizara hii ya mambo ya nje na ushirikiano wa Afrika Mashariki. Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze wizara kwa namna ambavyo ilipambania bajeti ya maendeleo ya mwaka uliopita, ambapo mwaka ule tulisimama hapa kwa ajili ya hilo, lakini wameweza kupata na kupelekewa asilimia 94. Mheshimiwa Spika, pamoja na hayo asilimia 70 ya bajeti yote ya Wizara ya Mambo ya Nje inakwenda balozini. Mheshimiwa Spika, inakwenda balozini kwa maana ya kulipa kodi za mapango na mambo mengineyo. Mheshimiwa Spika, ukiangalia kwenye ripoti ya CAG ya hesabu za serikali kuu ya Machi 2024, walitembelea katika balozi 43. Balozi 39 walizozitembelea Mheshimiwa Spika zilikuwa zina kodi nyumba ambayo ni ofisi pamoja na makazi ya watumishi, ambapo wametumia zaidi ya shilingi bilioni 18. Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi. Na Mheshimiwa Spika, kuna balozi tatu ambazo ni kinara zilionekana kuongoza katika fedha nyingi za pango. Balozi hizi ni balozi ya Tanzania nchini Moscow ambayo ni bilioni 1.5, balozi wa Tanzania Abu Dhabi bilioni 1.4, balozi wa Tanzania Vienna bilioni 1.1. Mheshimiwa Spika, fedha hizi ni nyingi kwa kulipa pango tu. Na pamoja na balozi hizi kuongoza, lakini serikali haikuonyesha mkakati at least wa kuwekeza kwenye ujenzi wa ofisi au makazi kwenye hizi balozi ambazo zinaonekana pia ni za kimkakati. Kwa hiyo hakuna mawazo kabisa ambayo yalikuja kwa mapendekezo kwenye hizi balozi. Mheshimiwa Spika, fedha hizi zingeweza kutumika kwenye miradi ya maendeleo. Balozini kuna kero nyingi ambazo fedha hizi zingeweza kupelekwa, lakini zinakwenda kwenye kulipa pango. Mheshimiwa Spika, tunavyoziangalia fedha hizi tunaangalia pia na matokeo. Je, balozi hizi zina matokeo chanya kwa uchumi wa taifa letu au tumepeleka tu? Mheshimiwa Spika, kuweko na utafiti wa kimkakati wa kuona balozi zinazoweza kulipa kwenye taifa letu ndipo tuweze kuwekeza namna hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, tunatangaza diplomasia ya uchumi na kimsingi tumeona ina matokeo chanya kwenye taifa letu. Hakuna ubishi, kuna matokeo chanya kwenye mambo ya diplomasia ya uchumi. Lakini Mheshimiwa Spika, kuna balozi ambazo zilionekana ni za kimkakati, ni chakavu kabisa, na balozi hizi ndio sebule, ndio reception ya wawekezaji, ndio reception ya watalii, ndio reception ya kukuza hii diplomasia ya uchumi. Mheshimiwa Spika, niende moja kwa moja kwa ubalozi wa Tanzania Uingereza. Jengo hili limechakaa Mheshimiwa Spika, tunalipa shilingi milioni 320 kwa mwaka, limechakaa kabisa, tunalipa hiyo kodi. Lakini Mheshimiwa Spika, ubalozi wa kudumu New York Marekani tunalipa shilingi milioni 24.8. Mheshimiwa Spika, ni hali ambayo haieleweki kwa sababu mwisho wa siku balozi hizi zinatakiwa ziwe taswira kwa taifa letu. Tunapoimba Tanzania ni pamoja tuna reflect kwenye zile balozi. Kama zimechakaa ziko hoi, wanatuonaje sisi kwa upande wa pili? Mheshimiwa Spika, kuna hili jengo la balozi, ubalozi wa Washington DC. Mheshimiwa Spika, hili jengo limechakaa na kimsingi limepoteza hadhi ya kidiplomasia. Mheshimiwa Spika, hili jengo ni jengo ambalo liko katikati, linaonekana, hatuwezi kujificha, limechakaa kabisa mpaka limeondolewa hiyo hadhi.
Mheshimiwa Spika, wakati tunaenda kuimba na wakati rais anatembea nchini kwa ajili ya kuangalia fursa mbalimbali, wanaenda pia balozini, ndio eneo ambalo wanapokelewa kwa ajili ya kuangalia fursa za nchini Tanzania. Mheshimiwa Spika, tuliangalia kwa kina, serikali iweke mkakati madhubuti kwenye hizi balozi chakavu, lakini kwenye maeneo ambayo tunatakiwa tukajenge. Mheshimiwa Spika, kuna balozi ya Harare Zimbabwe. Uchakavu mkubwa wa hili jengo umefanya nchi ile kutuongezea bima ya majengo kutoka bilioni 49 kwenda 58, maana wanaona hatari iko pale. Mheshimiwa Spika, kama tumeongezewa ni indicator. Mheshimiwa Spika, wakati tunapanga bajeti zetu kwenye kukarabati, tuangalie sehemu kama hizi Mheshimiwa Spika, ili kuliokoa taifa na mikono mibaya, kwa sababu Mheshimiwa Spika, hii ndio itatumika kutuchafua. Kwa hiyo kama sisi kama taifa tulichukulia kwa userious wake ili tuweze kulisimamia, ili balozi hizi basi ambazo zinatuchafua wakati tumeshaanza kung'aa, Mheshimiwa Spika, ziweze kujengwa, ziweze kukarabatiwa, lakini ziteuliwe balozi za kimkakati. Kwenye swala Mheshimiwa Spika la diplomasia ya uchumi nchini Tanzania, Mheshimiwa Spika, hili swala ni kama kitendawili kwa raia wa kawaida, hawaelewi kabisa Mheshimiwa Spika fursa za kiuchumi zinazotokana na diplomasia ya uchumi hawaelewi. Kwa hiyo tulimpa ushauri Mheshimiwa Waziri kutafuta mbinu mbadala, majarida, makongamano, vyombo vya habari, tuna redio, tuna TV, sio mipasho. Tuende tukaangalie na kutangaza fursa zetu za kiuchumi zilizoko huku chini.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
Wakulima wadogo wadogo.
Taarifa.
Mheshimiwa Felista Njau, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Neema Lugangira.
Mheshimiwa Spika, ningependa kumpa taarifa mzungumzaji kwamba ili wizara hii iweze kutekeleza ipasavyo diplomasia ya uchumi, nadhani wakati umefika ili wizara hii iwe central ministry ili waweze kusimamia namna ambavyo sekta zingine zinatekeleza diplomasia ya uchumi.
Mheshimiwa Felista Njau, unaipokea taarifa hiyo?
Naipokea Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, tuna wakulima wakina mama wa mboga mboga huku chini, wafundishwe namna gani ya kulima maparachichi, tuna matunda mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tunaweza kwenda kupeleka moja kwa moja kwenye sehemu zenye mahitaji. Tuliomba wizara kwenda kuangalia ni nchi gani inataka nini ili tuende kimkakati. Ni lazima tuguse maeneo ya kimkakati, tuguse watu wa kimkakati, tuguse mataifa ya kimkakati ili tuweze kufikia hapo. Mheshimiwa Spika, ukimuita mkulima mdogo kule chini ukamwambia kuna masoko Ujerumani, kuna masoko Uingereza, hujamjengea uwezo, hajui kiwango kinatakiwaje. Mheshimiwa Spika, tutakuwa tunaimba, lakini hii diplomasia ya uchumi haiwezi kuwagusa hawa ambao tunatarajia iwaguse. Mheshimiwa Spika, ninakushukuru kwa nafasi hii, asante sana.